Mwendo wa saa 5 kamili Jumatano katika bandari ya Lamu, meli iliyokuwa imebeba vifaa vya kubeba makasha ya mizigo ya meli iliwasili bandarini humo baada ya kusafiri kwa zaidi ya masaa 24 bahari Hindi.
Baada ya kupakia mzigo siku ya Jumamosi, tulifanya ile ambayo kwa kizungu inaitwa lashing, ili kuhakikisha kuwa mizigo iko sawa sawa. Mbali na hiyo pia kulikuwa na concern kuhusu kile kimbunga ambacho kilikuwa kimetokea sehemu za Mozambique. Kwa hivyo tulikuwa tumetarajia tutaondoka siku ya Jumapili, lakini kwa vile tulikuwa bado tuangalia vile hicho kimbunga kinapanda huku juu sehemu ya Mombasa, ikawa ni lazima tutulie.
Ni vifaa vitakavyotumika katika sehemu ya mizigo katika bandari ya Lamu na wala havitatumika kupakia na kupakua mizigo kwenye meli zitakazotia nanga bandarini. Operesheni katika bandari ya Lamu hazitakuwa kamili hadi mwaka ujao ambapo vifaa vya kupakia na kupakua mizigo vitakapowasili.
Hivi vifaa ambavyo vimeletwa sasa ni za kutumia kwa yard, sio kwa kutoa mizigo kwa meli direct. Kwa hivyo hizi zitatumika kiasi ile ambayo imebaki ya maisha yao ya tunasema plant life ama equipment life, lifespan. Kwa hivyo whatever is remaining of the lifespan tutakuja kutumia hapa, lakini hizo ni za mwanzo tu, tutaleta equipment kamili ya port.
Kwa sasa meli zitakazotia nanga bandari ya Lamu, iwapo zimebeba mizigo ya makontena, ni sharti ziwe na vifaa vyake vya kushukisha mizigo, na inaposhukishwa itaweza kusafirishwa na vifaa vilivyowasili bandarini humo.
Ikija hiyo meli, kazi ambayo itafanyika hapa itakuwa inategemea meli yenyewe, kreni yake kutoa mizigo, ama mizigo ile ambayo iko inatumia gurudumu kutoka kwa meli, yani roro, kama ni magari, kama ni machinery ambazo zinatoka tu kwa their own roro. Lakini ile mizigo ambayo kama container ambayo inataka kutolewa, mpaka meli yenyewe ikija iwe na kreni yake ya kutoa kuweka chini. Ikishaweka chini hapa sasa tutakuwa na namna ya kutoa. Ndio hizo equipment ambayo sasa tumeleta itakuwa inafanya kazi hiyo.
Maboya ya kuelekeza meli, matinga ni miongoni mwa vifaa vilivyowasili.
Tumepakia terminal tractors, trailers, tumepakia forklift, tumepakia lifting gear na low bed na forklift. Kumaanisha kuwa hii ni equipment ambayo itasaidia hususan kwa upande wa containers, na pia kumbuka kuwa ni only one berth ambayo tunaanza kazi nayo. Kwa hivyo katika ile equipment ambayo tumeleta kwa sasa ni yatosha kabisa kufanya kazi kwa meli moja.
Aidha, usalama umeimarishwa bandarini humo ili kuona kwamba shughuli za bandari zinafanyika pasipo kutatizika.